Tukija kwenye tasnia ya burudani kidogo, tuje tumzungumzie mtu kama Diamond, Alikiba. Kwa nini hao watu kwenye muziki tangu zamani, yani watu ambao wako pale, yani miaka yote, ukimzungumzia Alikiba umemzungumzia Diamond, ukimzungumzia Diamond umemzungumzia Alikiba. Je, niambie kuhusiana na nyota zao. Ukitoka hapo niambie kuhusiana na Harmonize. Harmonize naye pia nyota yake ni design ipi? Mbona amekuja ghafla amekwama pale kwa Alikiba, kwa Diamond, Harmonize. Hebu niambie kuhusiana na nyota zao jamaa.
Hapo nikianza labda nianze na Ali wa jina wangu huyu. Yeye ni mtu mwenye misimamo kama nilivyosema, na ni mtu ambaye anapenda ukweli, mtu ambaye anachukia uongo, mtu ambaye anafikiria kufanya jambo lake vizuri, mtu ambaye kama anaona kuna mtu anataka kumtibua tibua, akishasema huyu ndio basi, ndio basi, waga harudi nyuma. Kwa hiyo hiyo inamsaidia yeye kuishi kwenye mziki wake au kwenye kazi zake kwa mipango yake, kwa sababu akishagundua kwamba huyu si mtu sahihi kwangu, yeye ana uwezo wa kumuondoa haraka. Na akishagundua kwamba mtu huyu kwangu ni sahihi, anagundua kwamba anaweza kuendelea kuwa naye kwenye shughuli zake bila usumbufu. Kwa hiyo ina maana kwamba kukaa hapo kwenye mziki muda mrefu au kuwa juu muda mrefu ni jambo rahisi kwake, kwa sababu ana akili muda ya kufikiria, ana akili nzuri ya kufikiria na ana uwezo wa kufanya jambo lake liende vizuri. Kwa hiyo hiyo ni ukichukulia na uwezo wake wa kipaji chake cha mziki, kwa hiyo anaweza kufanya jambo lake likakaa vizuri. Kwa hiyo si jambo la ajabu kumuona yeye amekaa juu kwenye mziki. Na nafikiri unaweza kutumia hiyo kufanya research, kuangalia wakina A wengine ambao labda wanafanya mziki au wanafanya shughuli yoyote, ukaangalia kwenye kazi zao wakoje. Labda kama angekuwa labda ameajiliwa, tuchukulie kama ameajiliwa, ile wasiwasi inayozungumza, maana mtu wa A anakuwa na wasiwasi. Kwa wasiwasi na mashaka, kama angekuwa ameajiliwa labda angeamua kuacha kazi. Lakini kwa sababu mziki ni kitu kama kajiajiri yeye mwenyewe, maana ni anaishi nao, ni wa kwake. Kwa hiyo kazi yake yeye kutumia akili yake kuendelea uwe kwenye msimamo. Na ana misimamo tayari, kwa hiyo uwezo wa kubaki juu ni jambo rahisi kwake. Na nirudi tena ukielezea nani Diamond. Diamond ni Nasibu jina lake. Nasibu namba 2. Namba 2 tunasema ni mtu ambaye mtafutaji, mtu ambaye hataki kukata tamaa kwenye kutafuta na anayapenda mafanikio. Na kama anayapenda mafanikio pia ni jeuri na ni kiburi. Kama tulivyozungumza kwa Babla, yeye wanafanana nyota. Kwa huyu mtu ni jeuri na ni kiburi, lakini ni jeuri ipi? Ni jeuri ya kiburi kwenye shughuli zake. Anapofanya jambo lake hataki mtu aliingilie kwenye mipango. Kwa hiyo anapoliingilia mtu yeyote utakipata kiburi chake bila kujali kwamba huyo kwamba labda ni baba yake, ni mama yake, ni kiongozi, ili mradi kakutana kiburi na kitu ambacho hajakipenda, basi utaona jeuri yake au kiburi chake. Ni mtu mtafutaji mzuri asiyekata tamaa, ni mtu anayependa mafanikio. Kwa hiyo kwenye nafasi kama vile yeye Nasibu ni mwanamuziki na tayari kishakuwa mwanamuziki mwenye mafanikio, na kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi kila siku, kwa hiyo anapenda kufanya kazi kwenye nafasi yake, kwa hiyo atabaki kuwa juu, ana uwezo wa kuendelea kubaki hapo. Na ndio maana unasema kwamba ukimtaja na Diamond unamtaja na Alikiba, kwa maana ni A na Nasibu ni namba 2, ni vile vile kwamba namba 2 ya utafutaji na hii namba 1 ya msimamo ya moto. Kwa hiyo hawa watu wanaendelea kubaki hapo kutokana na asili ya majina yao. Na umeniambia mtu wa tatu Harmonize. Harmonize ni Rajabu. Labda nikichukulia kwamba R, ukichukulia herufi R ni herufi yenye matatizo, herufi yenye changamoto, herufi ambayo mambo yake mara nyingi hayawezi kwenda vizuri. Ni mtu ambaye anaweza kupanga jambo hili na listimie, anapanga jambo hili na ni herufi ambayo inapokea sana maadui. Yaani anafanyiwa uadui mwingi, iwe wa kishirikina, iwe wa uso kwa uso, ni mtu ambaye anakutana sana na hivyo vitu. Kwa hiyo hiyo hali inawezekana kwamba ikawa inamkwamisha, lakini ni herufi jeuri pia isiyoogopa. R ni mtu ambaye huwa haogopagi pia kupambana. Kwa hiyo kwa kuwa haogopi kupambana, ndo kitu ambacho kitakachokuwa kinamsaidia aendelee kufanya jambo lake liende hivyo linavyokuwa, kwa sababu kama labda anavyojiita yeye mwenyewe si jeshi na nini, ina maana ile ara yake ile Rajabu inafanya kwamba yeye awe mpambanaji asiyeogopa. Na ndio maana huwa tunasema wanapataga vifo vya ghafla, vifo vya ajabu, kwa sababu mtu asiyeogopa kuna siku anaweza akaingia sehemu ambako haogopi, lakini ndo akawa ndo ameenda kunasa. Lakini kwamba kwa sababu haogopi, na tunasema mtu asiyeogopa anayesubutu anapata mafanikio, na ndio siri yake ya kupata mafanikio. Ijapokuwa anahitaji kuwa makini sana, kwa sababu R ni herufi yenye changamoto. R ni herufi ambayo inaweza kudondoka wakati wowote ule. Kwa hiyo hilo jambo anatakiwa kuwa nalo makini sana. Na mbaya zaidi, herufi ambazo ameziongeza mbele, Ukichukua Harmonize unaipata H. H unaipata nayo ina sifa ile ile, ina sifa ambayo zinakaribiana nayo, haiogopi, inapambana, lakini nayo ni rahisi kuharibikiwa na ina maadui wengi, ina changamoto nyingi. Ni herufi pia ambayo muda wowote unaweza kuiona kwamba imeleta habari nyingine, na ni mtu ambaye anakosa kufikiria jambo lake kwa uzuri. Ukija kuchukua tena, ameweka neno tembo. Tembo pia inafanana na H. Kwa hiyo hizo zote zinaendelea kumletea hali ngumu. Lakini ukija ile neno Konde Boy, lile lilikuwa nzuri sana kwa sababu K ina sifa ya kukusanya. Kwa kuwa K ina sifa ya kukusanya, inaweza kumpa faida yeye kuendelea kukusanya mashabiki, kupata watu wengi wengi na kufanya jambo lake likakaa kwenye mstari na akaendelea kuwa anafanikiwa. Lakini ninachoamini mpaka sasa hivi Rajabu ndio inayombeba, na inambeba kwa sababu haogopi. Lakini nje ya kuogopa, kwamba angekuwa ni mtu ambaye asingepata mafanikio ya muziki pale alipokuwa, basi angekuwa na maisha magumu sana, maisha yasiyoeleweka, maisha ambayo watu wasingetamani hata kuwa naye karibu. Manake mara nyingi Rajabu ikiamua kufanya matatizo, nafanya matatizo kweli, na isipokuwa kama itakuwa nafuu kwake, baadhi yao wako wachache ambao ni nafuu, lakini wanaendelea kuwa na maisha ambayo ya kuyumbayumba, yani mtu ambaye magonjwa anamwandama wakati mwingine, kwenye ndoa hatulii, kwenye mapenzi hatulii, kwenye misimamo yake mingi inakuwa inaharibikiwa, hata kwenye kazi unamkuta hatulii. Yani mtu ambaye anakuwa anapata mikosi ya aina mbalimbali, kwa sababu ni rahisi wachawi kumfanyia mambo ya kichawi.
Naomba pia uzungumzie kuhusiana na Wema, kuhusiana na nyota yake.
Wema manake ni W namba 11, ni nyota yenye nguvu ya upepo, ni moja katika nyota nzuri katika kukusanya watu, ni moja nyota nzuri ambayo ina mafanikio na marafiki, ni moja katika nyota ambayo mara nyingi inawezekana kwamba akawa mtu anapendwa sana kama anafanya kazi, mabosi wake wakampenda. Nyota yenye bahati katika kupendwa na kufanya mambo yake yawe mazuri. Lakini ni nyota ambayo ina changamoto katika ulaji wa chakula. Ni mtu ambaye atakuwa anakula chakula kidogo. Sasa ulaji wa chakula kidogo unamfanya apate matatizo ya aina mbalimbali ya kiafya. Ni jambo ambalo huwezi kulisema moja kwa moja kwamba ni tatizo gani, lakini yeye kama anajijua kwenye ulaji wa chakula ni mtu ambaye atakuwa anakula chakula kidogo. Kwa chakula kidogo ni kwamba anaingiza virutubisho vidogo katika mwili wake, vinakosa virutubisho vya kutosha, na hilo linakuwa linaanza tatizo linaanzia hapo. Lakini pia hawa ni moja katika watu ambao wanapataga nuksi ya kufanyiwa uchawi katika kipindi cha mwanzo wa hedhi. Yaani pale tunasema sisi kusema kuvunja ungo. Yaani akishavunja ungo anapata nuksi ya kupata mambo ya kichawi, na kama ilifanyika vizuri basi changamoto ya kupata watoto inaanzia hapo. Ni mtu ambaye ana bahati ya kupata wanaume wenye uwezo. Yaani mwanamke kama Wema manake W, wanapata sana wanaume wenye uwezo, na hiyo inafanya wanarogwa sana na wanawake wenzao, wasidumu na wale wanaume. Kwa hiyo kitendo kile wanafanywa mpaka kulogwa wasipate hao watoto, kwa sababu kama mwanamke amempata mwanaume mwenye uwezo na akadumu naye akamzalia, kwamba inakuwa kwamba maisha yake manake atakuwa mazuri. Sasa kundi la wanawake ambalo yuko nalo na kama linakuwa linamtakia mabaya, wanamuombea mabaya. Kumbuka uchawi wa mdomo pia unafanya kazi, na pia wanamuombea, wanamfanyia uchawi kama uchawi wa kawaida, na sasa uchawi ule unaenda kukubali wapate nuksi ya kuto kuzaa. Ila sababu yake kubwa W au K. Sio tu tuzungumzie Wema kwa sababu ni maarufu, lakini mwanamke yoyote mwenye nyota, mwenye jina linaloanzia na W au linaloanza na K, na niseme kwamba K inayozungumza ni K ambayo imekamilika, sio K kama Hadija. Hadija huyu ni H. Nazungumzia mwanamke anayeanza na jina la K, tuseme kama vile labda Kurusumu, kwamba huyo ni K iliyokamilika. Ila kama K labda Halima, hizo sio. Nimejaribu kusema hivyo ili asijichukue mtu mwenye jina hilo la labda la Hadija akajiweka kwenye K, huyo ni H. Nazungumzia K iliyokamilika na W kama vile Wema. Hawa ni wanawake ambao wana bahati ya kupata wanaume wenye pesa, na wana bahati kubwa hiyo. Lakini wanaume hao hao ni mmoja katika wanaume ambao wanawafanyia mambo mabaya. Ni watu ambao nuksi yao kubwa wanafanyiwa pia na wanaume, lakini pia nuksi yao kubwa wanafanyiwa na wanawake kwa sababu wanapata wanaume wenye uwezo. Na ndio maana kitu ambacho wanawake wenzao waliowazunguka wanapata wivu, vile wivu wanaojisikia ndio wanawafanyia mambo mengi ya kichawi. Kwa hiyo inawezekana katika bahati yake ya hiyo walianza kumloga tangu akiwa mdogo, kipale kipindi cha kuvunja ungo, na hicho kikawa chanzo cha yeye kutokushika ujauzito. Hasa kilichokuja kibaya siku hizi, watu wakikutana na tatizo hilo hawalihangaikii kwa wataalamu Kama sisi yani ambao tunafanya tiba za kiasili kupata ufumbuzi, watahangaika sana hospitali ambako unakutana na madaktari wanatumia sayansi yao ya kizungu, vyombo na nini, hizi sababu hawazijui. Kwa hiyo hawawezi kuziona hizo, wanapima kama wanampima mtu mwingine. Lakini mimi najua hiyo ndo sababu kubwa ambayo itapelekea yeye kukosa mtoto. Lazima vitu kama hivyo najua kwake nayo vilifanyika.
Tunaona mwaka jana uliweza kumuongelea mtu kama Barbara na Haji Manara. Na Haji Manara tunaona ametoka Simba, na pale yeye alikuwa kama msemaji wa Simba, na Simba sasa hivi tunaona amemuita msemaji mwingine mpya. Je, hiyo kwako imekaaje? Na je, huyu msemaji mpya ataizana na Barbara? Kwa sababu ulijaribu kuongelea kuhusiana na Haji na Barbara.
Nirudi kwamba tuseme kwamba nilizungumzia kuhusu Haji Manara na Barbara, CEO wa Simba. Nilizungumza kuhusu ukichukulia kwamba jina la Barbara kama ndo jina lake tangu udogo wake, nilishazungumza kwamba hili Barbara ni mwanamke ambaye anakuwa jeuri na anakuwa kiburi kwenye misimamo yake, yani kwenye kazi zake. Yeye kama utataka kuharibu kazi yake, anaweza kukujibu lolote au kufanya chochote bila kujali kwamba wewe ni mkubwa kwake, uwe mzazi wake, uwe bosi wake, kwa sababu ni mtu mwenye misimamo kwenye kazi zake. Ni mtu ambaye kikawaida hakai bila kufanya kazi, anapenda kufanya kazi na anapenda mafanikio. Ni mtu ambaye anayatafuta mafanikio kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo inapotokezea yeye anafanya jambo lake zuri, afu kama kuna mtu anaona anataka kuharibu, hilo linakuwa jambo tofauti sana na yeye. Kwa hiyo lazima ataharibu, atafanya kitu ambacho ile jeuri yake utaiona, ile kiburi chake utakiona. Ni mtu ambaye anaumwa kichwa mara kwa mara. Yaani unakuta kama kichwa kikimgonga kinamgonga kweli kweli. Ni mfumo wa kichwa chake kumgonga, lakini ni mfumo wa majini ambao wanaongoza mwili wake, mfumo wa majini ambao wanamfanya yeye awe yeye. Kwa hiyo hali nilishazungumza kwenye herufi B ipo sana, na nilizungumza hapo nilipozungumzia kuhusu habari ya Haji Manara na yeye, na Haji Manara nilimuelezea kama mtu mwenye herufi H kwamba H inasumbua, H inaharibikiwa, H mara nyingi mafanikio yake hayadumu. Kwa hiyo nilifafanua hivyo. Kwa hiyo kwa swali lako sasa hivi nilimaanisha kwamba unamzungumzia Ahmed Ally ambaye ametoka Azam Media amekwenda kuwa msemaji wa Simba. Sasa Ahmed Ally yeye jina lake naona linaanza na A. Kwa kweli jina lake linaanza na A, tukiangalia misimamo ya mtu wa A, mtu wa A kwamba ni mtu mzuri, kwanza ni mtu ambaye anapenda ukweli, ni mtu ambaye anachukia uongo, ni mtu ambaye anapenda pia kufanya jambo lake liende vizuri na hafanyi jambo kwa kukurupuka, anafikiria. Kumbuka nimesema kwamba watu wa H hata akiwa na matatizo, yani hata ukimshauri, lakini yeye muda wa kufikiria kuliondoa tatizo lake na bado anatumia muda mdogo sana na halifikirii kwa undani. Yani anafikiria na anapuuza, analiacha. Kwa hiyo linafanya tatizo liendelee kudumu kwake. Lakini kwa mtu wa A kama huyu unayosema Ahmed Ally huyu, yani kwamba Ahmed Ally yeye ana uwezo mkubwa wa kufikiria, na kwa kuwa ana uwezo mkubwa wa kufikiria na ana misimamo na ni mtu ambaye anapanga jambo lake, kasoro yake ni mtu mwenye mashaka mashaka, yani moyoni mwake anakuwa na wasiwasi, labda hicho ndo kinaweza kikamwangusha, kwamba anakuwa na wasiwasi, kuhisi kwamba jambo baya linaweza likamfika, wakati mwingine hata kuhisi kifo inaweza kuwa inamfika. Sasa hiyo kama atakuwa amepambana kumwomba Mwenyezi Mungu vizuri na kuielewa, haitakuwa changamoto kubwa kwake. Kwa hiyo ukicheki misimamo yake kwamba yeye pia ni mtu mwenye misimamo na ni mkweli, na Barbara naye ni mtu ambaye ana misimamo kwenye kazi zake, niseme kwamba watu wanaweza kuishi bila sababu, bila usumbufu. Ila kwa sababu pia kuna watu wengine ambao wamewazunguka, maana hawafanyi wao kazi peke yao Simba, kuna mabosi, kuna watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana pia wakapata changamoto nyingine kutoka kwa watu wengine, jambo ambalo hatuwezi kujua linaendeleaje, lakini kiuhalisia kwamba ni mtu sahihi, mtu ambaye anaweza kufanya vitu vizuri na wakaishi vizuri. Na ukichukua jina lake na la Barbara kwamba Ahmed Ally A itakuwa ni namba 1 na B ile itakuwa ni namba 2, ambayo itakuwa Ahmed Ally yeye ni moto na huyu Barbara yeye ni udongo. Kwa hiyo kidogo wana uwezo wa kushare na kufanya jambo likawa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini wanaweza kufanya jambo zuri.